Yes, mambo ni mzuka sana, mambo ni freshi, mambo yanazidi kwenda poa sana, au sio? Ni kuhusiana na msanii Harmonize ambaye kwa sasa yupo pale nchini Marekani kwa ajili ya kufanya tour ya masuala ya shows ambazo zinaendelea, yeah, pale nchini Marekani. Sasa kilichotokea ni kwamba ikumbuke mwana makamu wa rais wa Marekani aliweza kufika Bongo. Kamala Harris huyu aliweza kufika Bongo Tanzania na kufanya hatua yake, yes, hapa fupi, yes, na akawa ametoa playlist yake ya wasanii ambao anawakubali pande hizi za East Africa na Tanzania, umeona, akiwemo Harmonize akiwepo ndani ya playlist yake. Sasa Harmonize baada ya kutua nchini Marekani, kilichotokea ni kwamba amepelekewa ujumbe ama kutumiwa ujumbe wa kukaribishwa katika ikulu ya Marekani. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza na surprise kubwa sana kwa Harmonize kuweza kukaribishwa ikulu ya Marekani na Kamala Harris, huyu makamu wa rais wa Marekani. Umeona, hii itakuwa ni fursa na amazing moment kwa Harmonize kuweza kufika katika ikulu ya Marekani. Sio rahisi mtu yoyote kuweza kuingia katika ikulu ya Marekani kirahisi rahisi bila kuwa na mwaliko maalum, kwa sababu ulinzi wa pale ni mkubwa sana. Umeona, na si katika ikulu ya Marekani tu, katika ikulu zote duniani sio rahisi kuingia bila kuwa na utaratibu ama mwaliko au maalum. So kwa Harmonize amepata nafasi hii baada ya kuingia Marekani kutoka kwa Kamala Harris, huyu makamu wa rais wa Marekani, umeona, kuweza kumwalika Harmonize ikulu ya Marekani. Tujajua kitu gani wataenda kuzungumza ama kuna mambo fulani ataenda kutokea huko, lakini habari kubwa ndio kwamba amealikwa katika ikulu ya Marekani. So kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.